Je, ushajiuliza kuna umuhimu gani wa kufanya setting au kubadilisha setting baada ya kujiunga na WhatsApp? Sasa leo tumekuandalia somo jingine la jinsi ya kufanya setting pale tu ambapo wewe umejiunga na application ya WhatsApp. Sasa ni kwa nini ufanye setting hivyo? WhatsApp kama WhatsApp unapojiunga kunakuwa na setting ambazo zipo ndani ya application yako, na miongoni mwa setting ambayo ipo ni setting ya kujidownload kwa picha pasipo wewe kuzigusa, na setting hii ipo kwa kila WhatsApp ambayo wewe utadownload, either inaweza kuwa ni WhatsApp Messenger ama WhatsApp Business. Kwa hiyo zote hizo, miongoni mwa hizo mbili, mojawapo ambayo wewe utaamua kuitumia, basi hizo settings zinakuwepo. Sasa kwa nini wewe unahitajika kwenda kubadilisha hizo setting? Hii ni kwa sababu itaweza kutumia data yako ama MB zako na kudownload picha ambazo wewe hukuzihitaji. Maana yake ni kwamba kama upo katika grupu na mtu ameshare bahati mbaya picha ambazo hazina maadili mazuri ama picha ambazo kwako wewe hutapendezwa nazo, basi zinaweza kuidownload na pale tu utakapoingia labda katika gallery ama katika picha zako, basi utakuta picha hizo zipo. Sasa wengi wanakuwa hawajui hizi picha zinatokea wapi, na hizo picha zinatokea katika magrupu ambayo wewe umo ama katika inbox ambayo mtu labda amekucheki na akakutumia picha. Kwa hizo picha zinakuwa zinajidownload zenyewe. Sasa kuzuia hilo, basi utakwenda katika application yako ya WhatsApp, na baada ya kuingia utakwenda hapo juu kwenye vidoti vitatu utabonyeza. Baada ya hapo utakwenda katika chaguo la setting, utabonyeza setting. Baada ya setting utashuka mpaka katika maneno mawili storage and data. Baada ya kubonyeza storage and data utashuka chini, na chini kabisa utakuta na machaguo ambayo yanasema when using mobile data. Hiyo ni chaguo la kwanza. La pili nasema when connected on wifi, na chini kabisa nasema when roaming. Kwa hiyo hapo wewe utakwenda kufanya setting ama mabadiliko katika option hizo mbili ama machaguo mawili, ambayo ya kwanza nasema when using mobile data na ya pili nasema when connected on wifi. Sasa hiyo ya kwanza ambayo inasema when using mobile data maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hapo pale tu ambapo utatumia data yako, maana yake ni kwamba utatumia laini yako na utajiunga bando ambayo utaweza kutumia. Basi hapo ndo tunasema kwamba wewe unatumia mobile data yako, maana yake unatumia MB kutoka katika laini yako. Na utakapobonyeza hapo utakuta ndani kuna baadhi ya machaguo ambapo kuna photos, audio, videos and documents. Sasa machaguo hayo, kati ya machaguo yote manne, lakini moja tu ambayo ni photos ndio limewekwa tiki. Maana yake ni kwamba hiyo ndiyo ambayo imesetiwa na watengenezaji ama wabunifu wa application yetu ya website. Maana yake ni nini? Maana yake hiyo tiki ambayo unaiona, basi tu utakapowasha data, basi mtu yoyote akishare picha katika group ambalo wewe upo, basi zile picha zitakuwa zinajidownload na zitapatikana katika simu yako. Kwa hiyo kuzuia, basi utakwenda kubonyeza lile tiki na litaondoka. Baada ya kuondoka utabonyeza okay. Maana yake ni kwamba hakuna picha ambayo itadownloadiwa pasipo wewe kuigusa. Basi utarudi katika chaguo la pili ambao ni when connected on wifi. Sasa hapa utabonyeza. Baada ya kubonyeza utakutana machaguo yote yametikiwa. Sasa akisema when connected on wifi, maana yake ni kwamba unaweza ukawa na rafiki yako na MB wewe huna, ukatumia wifi na yeye hotspot kwa ajili ya kukuunga ili uweze kutumia ama kuwa online. Basi ukiwa katika hali hiyo ama kwa kutumia ile home wifi, basi hizi picha, audio na videos pamoja na document ambazo zitatumwa katika magrupu ama mtu kutumia inbox, basi zitaweza kujidownload. Kwa kuzuia hivyo utabonyeza itiki kuziondoa. Baada hapo utabonyeza okay. Kwa hiyo hadi hapo utakuwa umeshazuia sasa picha, kuzuia document, audio zitakazotumwa katika group ambalo wewe upo ama mtu kukutumia inbox kujidownload zenyewe pasipo wewe kugusa. Kwa hiyo zitakuwa hazijidownload mpaka wewe utakapozigusa na kuanza kuload na kufanyaje kujidownload. Kwa hiyo hilo ndo somo la leo ambalo tumekuletea, na faida yake moja Ama mbili tatu ni kwamba hii itasaidia kusave data zako, kwa sababu usipofanya setting, maana yake ni kwamba picha zikitumwa 100 basi zote zitakuwa zinadownloadiwa. Kwa hiyo hizo zote zitakuwa ni MB ambazo zimetumika kudownload hizo picha na kujihifadhi katika simu yako pasipo wewe kuhitaji. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa umezuia na pia umezisave MB zako. So usisahau kusubscribe, kushare ama comment ili kuwa kwanza pale tutakapoandaa somo jingine kama hili.